Na kama kawaida yetu bwana, hapa kwenye uwanja nyumbani huwa tunapiga story na wewe ambaye una pilika pilika zako mtaani, na wewe ambaye labda una biashara zako na pilika pilika zako zinaendelea, kujua zinaendaje endaje na vipi bwana, changamoto ambazo zinazokukuta hapo, ili tuweze kuzungumza wote hapa, halafu tujaribu kuzisolve.
Mhm. Ndiyo.
Je, inawezekana? Mamlaka husika zinalijua hilo? Sasa bwana, kuna kijana mmoja nilikutana naye.
Mhm.
Kijana huyu bwana, yeye ni fundi welding, fundi kuchomelea huyu.
Mm. Ndiyo.
Fundi kuchomelea analalamika kwamba ilifika wakati aliwekwa kabisa ndani kwa sababu ya bosi wake, na tabia hizi ambazo zilizomfanya awekwe ndani ni za kuzingiziwa na huyu bosi wake.
Mm. Mm.
Umeelewa shughuli?
Vyema kabisa. Mm.
Mabosi aisee, na kila mmoja ni bosi.
Mm.
Mamlaka inaangaliaje, hususan ni mamlaka hizi za kiusalama hizi?
Mm.
Wanazingatia kabisa kwamba huyu kakosa nini?
Kabla hawajakuweka nyuma ya nondo.
Ndio. Unasikiliza na unafanya uchunguzi.
Mhm.
Tumsikilize. Changamoto za wateja wenyewe zimemfanya asitishe kabisa kuendelea na kazi yake ya welding. Nitafute kazi nyingine ambayo itakaonifanya nisiweze kugombana na watu mpaka kufikia kesi za kupelekana mahakamani. Si mtu mwingine, anaitwa Jose Masanja. Amefanya hii kazi kwa zaidi ya miaka 5, miaka 6 mpaka sasa. Inakuwaje kaka?
Safi kabisa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Nilikuwa nazungumza hapa kwamba changamoto za kunusurika kwenda jela, mahakamani ndo zimekufanya uache kabisa hiyo kazi. Hebu kwa haraka haraka niambie, ulianza rasmi hiyo kazi ya welding lini?
Nilianza hiyo kazi ya welding 2019.
Okay.
Ndio.
Ukiwa unatokea wapi?
Nikiwa natokea Tanga kuja kumtafuta mzazi wangu ambaye ni baba.
Ambapo baba ulikuwa hauishi naye, ulikuja kumtafuta kwa mazingira yapi?
Nilikuwa siishi naye. Wakati nilikuwa namfahamu kupitia tu kuongea kwenye simu na kwenye picha.
Lakini ulikuwa unamfahamu? Kwa hiyo kipindi hicho ulikuwa umeshamaliza shule ama shule na yenyewe pia uliacha kutokana na maisha magumu nini ukaamua uje town?
Niliacha kutokana na maisha magumu.
Uliacha level gani ya elimu?
Darasa la 7 pia sikumaliza.
Okay.
Nikaingia katika ufundi wa magari, nikapiga piga miezi 9 pia na kwenyewe nikaja nikaacha kutokana na ndugu pia upande wa mama pia kupu mashangazi kwa upande wangu changamoto.
Kuna changamoto. Okay.
Kwa pia na yeye nikaja nikaacha, nikaja nikaingia kwenye kazi ya umachinga pia kuuza nguo. Ikaja ilikuwa Moshi.
Kule kule Tanga. Okay. Kwa manake ulitoka Tanga ukaenda Moshi.
Kaenda Moshi. Wakati nimekaa Moshi, nimekaa 2017, 2016, 17.
Mm.
Ndio.
Okay.
Nikaa nafanya kazi ya umachinga, kuuza nguo, mashuka na nguo za ndani za kina dada.
Okay.
Na nyewe pia ilikuwa changamoto pia.
Ukafanya kwa muda gani?
Miaka 2.
Na yenyewe ukaacha.
Na nyewe pia nikaacha.
Baada ya hapo ndio ukaja Dar es Salaam,
Baada ya hapo ndo nikaja Dar es Salaam.
ambapo baba tayari ulikuwa umeshawasiliana naye kwenye simu kwamba baba anakuja nipokee, ama ilikuwaje?
Niliwasiliana naye kwenye simu 2018 mwezi wa 4.
Okay, okay.
Niliamua kuwasiliana naye pia na pia nilitoroka pia kiujumla, ni kumpata pia nilitoroka.
Kwa sababu ndugu wa upande wa ambao uliokuwa nao walikuwa hawataki uje kuonana naye au?
Mama pia alikuwa hapendi kabisa. Hapendi.
Okay. Hiyo ikakufundisha nini?
Niliamua jipambania ndoto zangu kama mimi mwenyewe. Kwa sababu pia nikiangalia mama maisha yake na mimi sasa ni bezi upande mmoja pia nisingekuwa hata hatua niliyopiga basi singepiga kabisa.
Okay. Okay. Lakini baba alikupokeaje baada ya kuja?
Baba alinipokea vizuri na ndo alisababisha nikaendelea na kazi ya welding. 2018 mwezi wa 4 huo pia nilipofika tu Pasaka ilipopita nadhani nikaanza kazi ya kujifunza welding. Lakini wakati najifunza pia nilikuwa na idea hiyo hiyo.
Hasa kipindi ambapo ulimwacha kule mama kwa kutoroka na ukaja huku kwa baba, alikuja kujua kwamba huko kwa baba au hakujua?
Alikuja kujua baada ya wiki moja.
Baada ya muda gani? Alichukuliaje hilo swala?
Tulikaa miezi 2 bila kuongea.
Lakini mwisho wa siku alikuja kukuelewa.
Baadaye alikuja kunielewa.
Ni changamoto gani kubwa ambayo iliyokufanya uweze kuachana na welding kabisa ukaamua sasa bwana, ngoja niache nitafute kazi nyingine?
Changamoto ya kwanza nilipokea kazi moja ilikuwa ni ya hela nyingi. Baadaye ilikuja kuwa na faida kwangu, lakini baadaye ilikuja kuwa na hasara kubwa kwangu.
Hela nyingi kama shilingi ngapi?
Ilikuwa kazi ya milioni 6.
Okay.
Kitu kama hiko.
Ya kufanyia nini?
Ilikuwa ni kazi ya kutengeneza madirisha na aluminium, welding na aluminium. Baada hapo ilipofikia katikati, bosi aligoma kutoa hela.
Ya kazi.
Alikuwa tayari ameshakupa advance,
Alikuwa ashanipa advance milioni 4.
ambapo ndio mliokubaliana ama ilikuwa chini pia ya advance?
Yani ilikuwa pia ni chini ya advance.
Advance kawaida ilitakiwa akupe shilingi ngapi?
Advance kwa inatakiwa atoe milioni 5.
Yeye akatoa milioni 4 na ukafanya kazi.
Yeye alitoa milioni 4. Na ikafanyika kazi, ikabaki kuweka vioo. Baada ya hapo ndo tukaanza mzozo sasa.
Mzozo unatokeaje sasa hapo?
Mzozo unatokea, mimi nataka milioni 1 nimalize kazi.
Ambapo ile hela yote ambayo uliopokea ulienda kutumia vifaa ama ulitumia kwa ajili ya matumizi mengine pia, changamoto za hapa na pale za kifamilia?
Tulinunua vifaa vyote na tukaunda frame zote na pia mzigo pia ulienda site ukakamilika. Kwa ilibaki tu kuweka vioo kama vioo. Na pia naye aliridhika na kazi ambayo ilikuwa imefanyika. Changamoto kwenye kutoa milioni 1 tuende tukachukue vioo tuvishe kazi ambayo ilikuwa ni kazi ya masaa 3. Ndio ilikuwa changamoto.
Ikawapelekea kwenye hali gani?
Alinipeleka kwenye hali mbaya, maana polisi pia nilikaa siku 3 pia.
Mlifikishana mahakamani kwa muda gani? Ukiwaelezea scenario nzima wakachukulia?
Kila mmoja pia na uelewa wake kwa muda huo. Hata wazazi pia walivyoambiwa pia walitegemea ile hela pia mimi nimekula. Kwa sababu ile kesi ilikuja kugeuka mimi nimekula hela, sijafanya kazi. Kazi walikuja kujiridhisha baada ya kwenda sasa polisi kutoka hapa kwenda kukagua site. Ndio baada ya mimi kutoka. Lakini pia wakati natoka tayari jina lishaharibika.
Okay.
Ndio nikaanza kuuza kila kitu. Ni maana niliuza mpaka godoro.
Kwa maana yake baada ya hapo ukawa haupati kazi tena kwa sababu ya ile changamoto ambayo iliyotokea pale.
Hata ofisini pia tulikosana kupitia hiyo pia. Maana nilitolewa pale. Nikaanza kuuza kila kitu pia nikaanza kulala chini nje barabarani.
Alikumalizia hiyo hela?
Hakumalizia hiyo hela, maana kazi tuliishia hivyo.
Kwa hiyo ikawa deni.
Ikawa sio hatudaiani pia.
Kwa hiyo akakuacha maskini.
Kwa nikabakiwa mimi sina kitu, yakabakiwa na faida.
Ukipata wasaa labda wa kuzungumza na hawa watu ambao huwa wanatoa advance ili waweze kufanyiwa kazi kama ambavyo ulivyopata advance wewe, yani hawa mabosi zenu, ya kuambia ukweli kabisa wa moyoni, utawaambia nini?
Kikubwa mimi ninachowaambia bora tukubaliane kwenye nani kupitia karatasi. Kwa sababu changamoto hii mambo ya kuongea kwenye mdomo kwa mdomo ndio inakuja kuwa mageukano baadaye. Kwa sababu mtu ataangalia hela aliyokupa ni shilingi ngapi, anashindwa kuangalia ukubwa wa kazi uliofanya ni wa kiasi gani. Ina maana ataangalia pale amekupa milioni 5, labda anataka milioni 5 hiyo umalize kazi bila kujua wewe na watu ambao unafanya nao kazi. Wanahitaji kwenye ile ile milioni 5 uliochukua na nyewe pia apate.
Kwa hiyo maana yake hapa kuna lawama mbili. Kuna lawama kwa hawa mabosi wako na kuna lawama kwa mafundi wenyewe, kwa sababu huwa hamwandikishiani.
Ndio. Ndio.
Okay.
Kwa sababu unavyomwambia muda bosi, muda dirisha, muda zote itakuwa milioni 6,500,000. Bosi atakupa milioni 4. Milioni 4 lazima ununue vifaa vyote. Wale ambao unafanya nao kazi na wenyewe pia wana familia. Lazima angalau achukue chochote kitu, kazi ikiisha tuweze kuchukua hela nyingine iliyobaki.
Manake hawa mabosi, yani sisi hapa tunazingua kwa sababu kama ukiambiwa advance, tuseme labda kazi nzima ni milioni 1, ukaambiwa advance utoe angalau 500,000, wewe ukatoa 300,000, manake kwamba umezingua big time.
Umezingua hapo.
Sasa kwa nini ninyi mafundi msiwakazie?
Inategemea pia. Wakati unamkazia bosi anaweza akakwambia chukua hii hapa. Ninapokuja kuchukua kitu nitamalizia, au chukua hapa anza nione. Unavyoanza anavyokuja kuona anataka umalize. Kwa mfano, niliwahi kuchukua kazi moja ya balcony kwenye fences. Mara ya kwanza nilipiga hesabu ilikuja kama milioni 1 na milioni 1,900,000. Nikaanza nikatengeneza, bosi baadaye akanipigia simu, naomba tubadilishe huu mfumo na kuongezea hela. Kweli alituma hela. Alivyomaliza pale kutuma hela ya material tulionunua nusu, ikabaki kwenda kufunga. Bosi, naomba niongezee kiasi fulani kwa sababu bado una hela kiasi fulani, kwa naomba kiasi fulani, nikimaliza wewe utanimalizia. Kesi nilikuja kuikuta polisi moja kwa moja. Na yeye pia alishtaki, nilikuwa namtumia picha za uongo za kazi. Kazi haijafanyika. Lakini baada ya polisi kutoka Goba hapa kwenda madai kwenda kukagua ofisini, wanaikuta ile kazi, na ile kazi mpaka leo ofisini wanaikuta. Yeye alichofanya yeye alichukua mafundi haraka haraka, akanunua material sehemu nyingine haraka haraka. Akaenda kutengeneza seti haraka haraka.
Kwa hiyo nia yao huwa ni nini? Kukuharibia tu ama wakuache na hasara au vipi?
Mabosi wengi ni hao kutia hasara. Kishaona tayari pale unakaribia kumaliza kazi, mnaanza kuvutana kwenye hela, yupo tayari kutia hasara.
Okay.
Kwa mfano mwingine anaweza mkapatana kiasi hiki, baadaye kazi imeisha mkaja anageuka. Hatujapatana hivyo, tupatana kiasi kwa sababu kazi tayari anayo kwenye mikono yake.
Tuandikishiane jamani.
Tuandikishane.